Ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 8 2026. Karibu sana mtazamaji wa M-Media, tusome zile habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo. Mimi ni Joaquin Mkuta na nyuma kamera ni Prosper Tayuga. Nianze na gazeti Tanzania Leo. Samia awekeza afya kwa wote, ni utekelezaji wa ahadi yake ya bima ya afya kila kaya. Usajili kaya kwa kaya wafikia 10% ili kila mmoja apate. Lakini pia serikali yajiandaa kugharamia kaya zote masikini nchini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia aongoza kikao maalum cha kamati kuu ya CCM da. Lakini Tanzania Zimbabwe kuimarisha ushirikiano wa maendeleo ya pamoja. Na sasa nimeweka katika gazeti Uhuru kweli daima. Ni DEOGRATIUS NDEJEMBI, vikao vya CCM vyampitisha kuwa makamu wa rais. Nchimbi afukuzwa wanachama kwa kukiuka maadili. Habari unapata katika ukurasa wa pili. Serikali yasema hifadhini chakula. Habari unapata katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Uhuru. Nimeweka katika gazeti Habari Leo, wananchi milioni 4 hatarini El Nino. Habari unapata katika ukurasa wa pili. Lakini wabunge wa msifu Samia mradi bwawa la Nyerere. Habari pia unapata katika ukurasa wa 3. Lakini wizara yapokea barua 100 malalamiko ya wananchi, ukurasa wa pili. Katika gazeti Zanzibar Leo, Waziri Makame asema tutaibadilisha sekta ya kilimo. Lakini China kuimarisha hatua za kupunguza umasikini. Habari zote tunazipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Na sasa nimeweka katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Tanzania Leo. Simba yaitangazia kipigo Coastal Union, lakini Baleba atambulishwa Manchester United. Katika gazeti Uhuru, Simba yazitolea macho pointi 3 Coastal Union, lakini Tarura da yajipanga AFCON 2027. Trump amlilia Dolly Parton. Habari zetu zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Habari Leo, Simba Coastal Union hakuna kulala leo, lakini Azam kuboresha usafiri AFCON 2027. Yanga yatangaza zabuni ujenzi ghorofa 12. Katika gazeti Zanzibar Leo ambalo linatufungia usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo, Simba kuvuna pointi 3 kwa Coastal Union leo, lakini ZFF yapangua kamati ya habari na mashindano. Habari zetu zinazipata katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtazamaji, na hizi ndizo habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti haya ya siku hii ya leo. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, X, TikTok kwa jina la M-Media. Walikuwa na Media kwa Mkota na nyuma kamera ni Prosper Tayuga. Na nikutakie siku njema.